Kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, mida ya saa 4 usiku Julai 10, 2021, soko kuu la Kariakoo limeonekana likiteketea kwa moto na bado chanzo cha moto huo hakijajulikana, lakini tayari vikosi vya zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya usalama vinaendelea na shughuli ya kuzima moto huo. Chukua muda wako kuweza kutazama video hii ikionyesha soko kuu la Kariakoo likiteketea kwa moto.
Moto huu usiendelee basi kuathiri zaidi katika eneo hili. Kwa sasa pia tunaweza tukamsikia kamanda wa zimamoto naye tuweze kufahamu mpaka sasa zoezi hili linaendeleaje.
Kama unavyoona kimsingi moto tumeshauzingira pande zote, lakini changamoto tunayoipata ni kwamba magari yako magari sita yamezingira eneo lote la soko, lakini ilifika mahali yote akaishiwa maji. Sasa akishiwa maji akaondoka kufuata maji. Sasa kitendo cha kufuata maji kule mpaka ujaze kurudi ndipo moto ambapo ulionekana kuongezeka. Lakini tunashukuru kwamba magari yameshaanza kurudi na likija hili nakaa mbele, nyingine nakaa upande wa pili. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya pili tunaweza tukaudhibiti vya kutosha. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba magari yanapokuwa yanatoka kwenda kufuata maji yanakosa mwendo sababu watu ni wengi. Kwa tunaomba wananchi watupishe ili magari yaende kwa haraka na yaweze kurudi kwa haraka.
Pengine changamoto hiyo haukuona kuna haja ya kuomba msaada kwa mikoa kazi jirani ya kuhakikisha mna udhibiti kwa haraka?
Kwa maana jeshi la zimamoto na uokoaji, watu wote wapo hapa. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tunao Kinondoni, tunao Temeke, tunao kikosi bandarini, tunao jeshi la zimamoto na uokoaji viwanja vya ndege. Wote wapo na magari yapo. Changamoto ni kwamba hatupati maji hapa hapa kwenye eneo la tukio. Inabidi tutoke kidogo tufate maji.
Umesema kwamba gari zipo sita zimezunguka jengo, si ndio? Umesema mnarudia tena mara ya pili. Unadhani kwa tutakaporudia mara ya pili moto unaweza ukazimwa au mnaona vipi?
Tuna imani hiyo kwamba kwa sababu tumeshauzingira pande zote, kwamba awamu hii ya pili tunaamini kwamba kabla maji hayajaisha kwa awamu ya pili tutakuwa tumeumaliza.
Nakumbuka kuna siku tulifanya story, kuna gari la kisasa mlikuwa mmeleta ambalo linaweza likazima moto ghorofa hata ya 10 juu. Hilo gari kwa hapa mashine sijaiona. Ilikuwaje?
Lile ni gari la ngazi ambalo linazima mioto katika magorofa ya juu sana. Hapa ni jirani, magari yetu ya kawaida yanadhibiti tu vizuri.
Endelea kufuatilia kupitia KTV TZ Online kuweza kujua zaidi kuhusu tukio hilo la moto na nini kinaendelea, lakini pia madhara yaliyopatikana na hasara ambayo imepatikana katika soko hilo kutokana na moto huo. Kwa niaba ya Juma Maulid, mimi ni Sauti Byego.